Leo tuangalie kitu katika kitabu cha Wagalatia sura 6. Galatians chapter 6 verse 9. Kama umepata tunaweza kusoma pamoja. Inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Nazungumzia signs that you are close to your breakthrough. Ishara kwamba uko karibu na kufaulu kwako. Ishara kwamba uko karibu na upenyo. Uko karibu kuingia pale ambako umekuwa ukitaka. Uko karibu kufurahia. Haleluya. Wakati ambako ishara ya kwanza ni kujisikia kuzimia roho au kuvunjika moyo. Yaani unasikia umefika mwisho. Wakati ambako unasikia umefika mwisho, kuna kitu kinatendeka. Wakati unajisikia umefika, uinue mikono. Yaani useme imetosha na imetosha. Jua kwamba kuna kitu kinatendeka. Shetani ameona kufaulu kwako. Shetani ameona breakthrough yako, na yeye anasababisha ile hali, hiyo hali ya kujisikia ni shetani anayesababisha, kwa sababu anajua kwamba hawezi kuzuia, na kama hawezi kuzuia, ana njama ingine. Option 2 ni ya kwamba kutumie wewe mwenyewe uzuie breakthrough yako. Kama yeye hawezi, anaweza kukutumia wewe mwenyewe uzuie upenyo wako. Na utazuia vipi? Wakati ambako nainua mikono, wakati ambako nasema imetosha, nimetosha. Kile kitu ambacho umekuwa ukifanya sasa unaacha kufanya, kwa sababu wakati mtu anavunjika moyo, inamaanisha kila ambacho amekuwa akifanya anaacha kufanya. Kama amekuwa akiomba, anaacha kuomba. Kama amekuwa akienda ushirika, akienda ibada, anaachana navyo kwa sababu amevunjika moyo. Sasa badala ya shetani kuharibu breakthrough yako, ni wewe mwenyewe anakutumia kuiharibu. Amen. Haleluya. Ndiposa anasema ya kwamba na msichoke kutenda mema. Wagalatia 6 mstari wa 9. Na msichoke tena, msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia roho. When you don't give up. Haleluya. Hayo maandiko inasema mavuno yako mbele, maana mtavuna kwa wakati wake. Yaani mavuno yako mbele, wakati wa mavuno umefika, lakini watakaovuna ni wale ambao hawatazimia roho, yaani hawatachoka na hawatazimia roho. Haleluya. Mavuno yamefika. Promotion ambayo umekuwa ukingojea imefika. Kitu tu ni kwamba wakati mwingine huwa hatuoni yaliyo kesho, yaliyo wiki ijayo, mwezi ujao, huyaoni. Haleluya. Na kwa sababu huyaoni, na Mungu hakuambii, anataka ujikaze, anataka uenende kwa imani, si kwa kuona. Ndiposa unyamaza. Kwani namshinda kuelezea wiki ijayo kile ambacho ulikuwa unangojea kitatendeka? Haimshindi. Haimshindi kuambia kwamba imebaki tu miezi miwili jambo hilo litendeke. Lakini hataki uende kwa kuona, anataka uende kwa imani.
Ndiposa ananyamaza. Kama utakubaliana na injili ya shetani, basi give up. Na wakati unapo give up, unapozimia roho, unapoinua mikono, vyote alivyokuwa amepanga miaka mingi, vyote uliokuwa umeombea miaka mingi, imebaki mwezi mmoja, imebaki miezi miwili, vinaharibikia hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Luka 18, Yesu anatoa mfano kwamba imetupasa kuomba siku zote na tusikate tamaa. Na kaleta hadithi ya kadhi dhalimu na mwanamke mjane. Haleluya. Lakini mstari ule wa 5, kadhi akasema, kwa sababu mwanamke huyu ananijia mara kwa mara, nitamtendea haki yake asije akanichosha. Haleluya. Yaani mwanamke alikataa. Huyu mwanamke alikataa giving up. Alikataa kuzimia roho, kukata tamaa. Hali yenyewe inaonyesha kuvunjika moyo. Wewe unasikiaje? Unaenda kwa mtu mara kwa mara, anakataa, anakufukuza na unaenda huko. Ni jambo la kuvunja moyo, ni jambo la kuaibisha. Lakini huyu amekataa. Anafukuzwa, anarudi, anafukuzwa, anarudi. Yaani amekataa kuvunjika moyo. Na alipokataa kuvunjika moyo, alipokataa injili ya shetani kwamba hii kitu haitatendeka, wewe hautafanyiwa, angalia vile ambao unatendewa, alikataa hiyo. Amen. Kadhi akasema, kwa sababu mwanamke huyu ananijia mara kwa mara, nitamfanyia, nitamtendea haki, asije kanichosha. Kwa sababu alikataa kuvunjika moyo, basi aliingia breakthrough yake. Kwa sababu alikataa kuvunjika moyo, haki yake aliipata. Kwa sababu alikataa kuvunjika moyo, heshima aliipokea. Kwa sababu alikataa kuvunjika moyo, yale ambayo walikuwa wanamcheka, wale ambao walikuwa wanamcheka walifunga vinywa, na waliokuwa wanamtesa walikiona. Amen. Usivunjike moyo. Ishara kwamba breakthrough yako imefika ni kuvunjika moyo, hali ya kusushika, hali ya kuona umeisha, hali ya kuinua mikono. Haleluya. Jamani, breakthrough iko hapo mbele. Mwaka 2002, 2002, nilikuwa napitia hali fulani ngumu mno. Ikafika nikamwambia Mungu, Bwana nipe tu fare peke yake ya kurudi kwetu, na nikikanyaga kwetu sitawahi kukanyaga mjini. Sikuomba nipewe, Bwana afungue milango. Nimeomba imefika mwisho, na hali nazozipitia zimenichosha, yani zimenifika kooni, na nikawa namwambia Bwana fare peke yake ya kurudi kwetu, hata kama hata nipatia ya kununua vizawadi vya kwenda navyo sijali, bora nimekanyaga kwetu, na nikikanyaga hivi sitawahi kurudi mjini. Unafikiria mtu atakuwa amefikia wapi? Mwisho. Na baada ya maombi hayo, haleluya, ilichukua aidha mwezi mmoja au mwezi miwili, Bwana kubadilisha mambo. Amen. Mwaka huo Disemba tarehe 25 ilikuwa siku ya sikukuu. Haleluya. Hata chakula kwa nyumba hakuna. Nimefanya nini? I was invited. Haleluya. Nimealikwa mahali angani kule sikukuu. Amen.
Kwangu hakuna kitu. Na nikawa nimemaliza, narudi sasa. Nikawa niko kwa njia, nimeangalia chini, natembea nikiangalia chini. Kukawa kuna kijana anakuja mbele yangu. Niliona mtu anakuja, lakini sijali. Yale ambayo nimebeba ni mengi mno ya kuangalia watu wanaopita. Haleluya. Huyu kijana akanipita. Alipofika nyuma yangu nikasikia ananiita jina na jina la nyumbani. Sasa nikawa attentive, huyu ambaye ananiita jina la nyumbani, jina ambalo hapa mjini huwa aniiti, huyu ni nani? Nikimwangalia simkumbuki. Kumbe ni vijana nilioacha nyumbani, nilikuwa ni wanaohudumia kule nyumbani kwa kanisa fulani kule nyumbani wakiwa wadogo. Sasa ni mtu mzima. Haleluya. Ndugu yake alikuwa rafiki yangu sana. Akaniambia mimi ni fulani. Nikamwambia ndugu yako yuko wapi? Akaambia tuko naye hapa, kesho tukutane wapi nikupeleke? Nilipokutana nayo ndio ilikuwa maisha yangu ku turn round about. Haleluya. Bwana atakutanisha na mtu ambaye atageuza maisha yako kabisa. Amen. Unapoomba hujui Mungu anafanya nini, lakini kuna kitu ambacho Mungu anafanya ambacho kitageuza maisha yako round about. Unapoona umevunjika moyo na umefika mwisho, breakthrough yako imefika, upenyo wako umefika, muujiza wako umefika. Usikubali hiyo hali ikumalize. Usikubali kuinua mikono. Haleluya. Hiyo ndio shetani anatafuta, uinue mkono uachane navyo, naye anasherekea, nimemuweza mimi mwenyewe. Shetani singeweza kuzuia breakthrough, lakini mwenyewe amezuia. Haleluya, haleluya. Utashindaje hii hali ya Bwana asifiwe sana. Unapojisikia yani you are overwhelmed, umeshindwa, unaweza kupumzika kidogo. Haleluya, ili upokee nguvu, alafu endelea na maombi, endelea kusonga mbele, usikate tamaa. Unaweza kupumzika kidogo, unaweza kutulia kidogo kwa siku moja mbili, lakini endelea tena kupigana, endelea tena kusonga mbele, kwa sababu hata wanaochimba maji watakuambia kwamba kabla wafikie maji huwa kuna jiwe gumu sana, na akishalitoboa hilo anaingia kwa maji. Amen. Jambo la pili, kumbuka kwa nini ulianza hii safari. Jikumbushe kwa nini ulianza hii safari. Jikumbushe ni nini kilikufanya uanze hii safari. Je, Mungu alinena na wewe? Ulipata maono, ndoto kwamba utapata mtoto na mtoto haonekani? Kumbuka ni Mungu alikwambia. Je, uliambiwa kwamba utaolewa, utaoa na huoni mume, huoni mke, umefika mwisho? Kumbuka, ikiwa ni Mungu alikwambia, Mungu hadanganyi. Haleluya. Na hata kama Mungu hakuambia kwa maono, kwa ndoto, kwa unabii, alikuambia kwa neno. Na neno lake ni yeye, na hatawahi kwenda kinyume na neno lake. Analitazama neno lake kulitimiza. Haleluya. Ishara ya pili kwamba breakthrough yako imefika ni vita kuzidi. Haleluya. Vita kuzidi. Yaani vita vinazidi kuliko wakati mwingine wowote. Vita vingine baada ya vingine, yaani vita baada ya vingine. Ukimaliza hii, hii inaanza.
Wakati ambako unaona hayo, haleluya, breakthrough is just around the corner. Luka 4:14-15, Biblia inasema kwamba na Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu kutoka nyikani, na habari zake zikaenea kote, na akawa anafundisha katika masinagogi akisifiwa na kila mtu. Haleluya! Yaani breakthrough ya Yesu imefika, mambo yanatendeka, miujiza inatendeka, habari zake zinaenea, anafundisha sinagogi baada ya ingine, watu wakimsifu. Haleluya! Lakini mstari wa 13 unasemaje? Haleluya! Mstari wa 13 wa hiyo Luka 4 inasema, na shetani alipomaliza kumjaribu akamwacha kwa wakati, hadi wakati wake, until an opportune time, hadi wakati mwafaka. Haleluya! Hiyo ndio mstari wa 13. Mstari wa 14, Yesu sasa anarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu na habari zake zinaenea. Haleluya! Kwanza alijaribiwa, na haikuwa jaribu moja, moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Majaribu mangapi? Matatu. Jamani, moja zinatosha? Na naye mjaribu si pepo, shetani mwenyewe. Wajua, inafika mahali si mapepo yatakuja kujaribu, ni shetani mwenyewe atakuja kujaribu, kwa sababu umekuwa kisirani, umemsumbua sana na unapanda sana, maombi yako inamsumbua mno. Yesu kufunga siku 40, hapo alikuwa ametikisa ufalme wa giza, ameharibu kiwango kikubwa. Sasa shetani akaona huyu mapepo ya muwezi, wacha niende mwenyewe angaa nijaribu. Akajaribu la kwanza akashindwa, akasema, wajua shetani huwa kubali kushindwa. Akasema wacha nijaribu tena, huenda nikafaulu. Akajaribu la pili akashindwa, la tatu akashindwa. Na alipomshinda, Biblia inasema na akamuacha hadi wakati mwafaka. Wakati unaona majaribu yanaongezeka, basi breakthrough yako imekaribia. Haleluya. Nasema ukiona majaribu yanaongezeka, kuna kitu hapo karibu. Mambo mema imekaribia. Kicheko kimekaribia. Sherehe imekaribia. Jina linabadilishwa. Kwa sababu huwa ameona, na ndio maana anakuja hivyo. Alikuwa ameona habari za Yesu zikienea kote. Alikuwa ameona watu wakifunguliwa, wafu wakifufuka, viwete wakitembea, mapepo yakitoka. Alikuwa ameona na kajaribu azuie. Ndiposa inafika mahali anamuonyesha hata mali zote za ulimwengu, yale ambayo huwa tunaomba kila siku tubarikiwe. Akaonyeshwa zote, akaambiwa hizi ziko mikononi mwangu, na yeyote nimpendaye ninampa, ukiniabudu tu nakupa. Na kama angemwabudu, haleluya, je, breakthrough ambayo ilikuwa mbele yake angeiona? Hangeiona. Haleluya. Hiyo breakthrough hangeiona. Amesema akamwacha hadi wakati mwafaka. Shetani hajaribu mtu wa ovyo ovyo, anangojea hadi wakati mwafaka. Amen. Wakati mwafaka wa Yesu ilikuwa kabla ya breakthrough yake, ili aizuie.
Na wakati mwafaka wako ni wakati ule kabla breakthrough yako. Huo ndio wakati mwafaka ambao anakuja kujaribu. Haleluya. Hawezi kujaribu asipoona kitu. Huwa wanasema kwamba mti ulio na matunda ndio unapurwa mawe. Ukiona hupurwi mawe, hauna matunda, pengine una miba. Haleluya. Naye shetani akaona wakati mwafaka ni kabla ya breakthrough. Nawe wakati mwafaka kujaribiwa kwako ni kabla ya breakthrough yako. He does not waste time. Ukiona anakuja, kuna sababu ya kuja. Ukiona unajaribiwa, kuna sababu ya kujaribiwa. Na sababu ya kujaribiwa ni kuzuia kitu chema kilicho mbele yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaweza kushinda vipi hili jambo? Wakati unaona majaribu yameongezeka, nao ndio wakati wa kuongeza maombi. Amen. Matthew 26 mstari wa 41 unasema kwamba kesheni mkiomba msije mkaanguka majaribuni. Wakati majaribu inaongezeka ni wakati wa kukesha ukiomba. Neema ambayo inahitaji kustahimili majaribu ni neema ambayo inatokana na maombi. Wakati unaomba, kuna uweza unaokuja ndani yako wa kustahimili kila jaribu. Lakini wakati ambao uombi, ule uweza wa kustahimili majaribu unakosekana. Yesu alishinda kwa sababu alikuwa anatoka maombi. Neema ya kustahimili majaribu ilikuwa imejaa. Haleluya. Hata akiambiwa kula, badilisha mawe ule kwa sababu na njaa, atasema mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno tokalo kwa kinywa cha Mungu. Wewe uletewe chakula baada ya kufunga. Amen. Nakwambia wengine huwa wanakula hata kabla hawajaombea hicho chakula. Yaani ile njaa anaisikia hairuhusu discussion yoyote ingine. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unapata kwamba wengine wanakuwa na shida, amekula kupita kiasi, akitoka kufunga mpaka sasa ni hospital case, tena peleka hospitalini. Amen. Njaa. Kama ingekuwa wewe na mimi ni mwana wa Mungu, kubadilisha mawe, jiwe badilika mkate, kwa sababu njaa iko. Amen. Lakini kwa sababu ametoka katika maombi, ana uwezo wa kustahimili majaribu. Wajua kwamba lile jaribu nalo kuangusha wewe, kuna mwingine mahali amelishinda. Kwa nini amelishinda? Alikuwa na uwezo ndani yake ya kushinda, na wewe hauna uwezo. Na vyote vitatokana mlijiandaa namna gani nyinyi wawili kwa ajili ya majaribu mbeleni. Tukisema kwamba ni wiki ya kufunga na kuomba, tafadhali zote tuingie. Wajiandaa kwa ajili ya yaliyo mbele yako. Wapata uweza, wapata nguvu kwa ajili ya kushinda majaribu. Ndiposa akasema kesheni mkiomba, msije mkaanguka majaribuni. Haleluya. Jambo la tatu linaloonyesha kwamba breakthrough yako iko karibu ni wakati watu hawakuelewi na watu wanakulaumu hapa na pale. Yaani watu hawakuelewi mambo ambayo ulikuwa unatenda, pengine umefanya kazi fulani kwa muda mrefu, Kila mtu alikuwa anakusifu, kila mtu anasema unajua kazi yako. Mara moja watu wanaanza kulaumu, hujui kazi, mpaka unashindwa, sijui kazi kuanzia lini. Amen. Nyumbani hawakuelewi, mumeo hawakuelewi, mkeo hakuelewi, kazini hueleweki, watu hawakuelewi, hata kanisani pia watu hawakuelewi. Unapoanza kuona watu hawakuelewi na watu wanakulaumu, mpaka unajiuliza, jamani, nimekosa nini? Hujakosa chochote, ni shetani tu ameposition watu kukulaumu ili kuna kitu anachokitafuta. Amen. Anatafuta nini? Anatafuta utende mambo kimwili. Amen. To act in flesh ndio kitu anatafuta tu, uanze kuteta na waseme situliwaambia, situliwaambia, mnaona? Hiyo ndio shetani anataka watu wasikuelewe, yani watu wakulaumu na wapate sababu ya kulaumu. Amen. Ndio jambo lilotendeka kwa Danieli. Tusome Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Haleluya. Inasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Watu hawa wanatafuta nini? Wanatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki. Amen. Yaani cha kumshtaki hakiko, lakini wanatafuta. Hata kama haiko lazima ipatikane. Hii ndio roho ambayo huwa inakuja wakati ambako breakthrough yako iko kupatikana au karibu kupatikana. Yaani hata kama hauna makosa, makosa inatafutwa. Amen. Kazini hata kama hauna makosa, makosa inatafutwa. Na ikitafutwa hivyo, wanataka kupata lolote ambalo wanaweza kutumia kukushtaki. Si kwamba umetenda makosa, breakthrough iko mbele. Danieli alikuwa promoted, ni kati ya watu watatu waliokuwa wako promoted. Sasa kwa sababu inatafutwa, lazima anyamazishwe, lazima azushwe. Haleluya. Wanatafuta tu Daniel act in flesh. Na ndio huwa inatendeka wakati mwingine. Promotion imefikia, alafu vita vinaanza kushoto kulia, unalaumiwa pande zote, unagongwa pande zote, na unakasirika, unaanza kuact kimwili, unasema ikiwa hivyo I'm resigning. Na kweli unaandika resignation letter na unapeleka, na kazi inaisha. Hiyo ndiyo alitaka. Amen. Nasema hiyo ndiyo alitaka. Wakati unakoona mambo kama hayo, don't act in flesh. Usijibu wanaokushitaki. Nyamaza, lakini enda usungumuze kwa Mungu. Haleluya. Usijitetee, kwa sababu kujitetea kokote hakutaweza. Ya kwanza hauna makosa, wajitetea nini? Kitu wanachotafuta tu ni utende jambo kimwili wapate sababu. Enda kwa magoti, jitetee kwa magoti, sio mbele za watu.
Na wakati ambako unajitetea kwa magoti, hapo Mungu atakupatia neno la kufanya au jambo la kufanya au mwelekeo wa kufanya. Lakini ukianza kujitetea ndio unaharibu mambo, kwa sababu watainuka wakuwekee mambo. Sasa ushikwe na hasira na uanze kufanya mambo kimwili. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Njia ya kupigana na jambo hilo ni vile Danieli alivyofanya. Danieli 6 mstari wa 10. Shuka tu hapo mstari wa 10. Inasema hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen. Hakujitahidi kujielezea, hakujitahidi kujitetea, hakujitahidi kujiondolea makosa. Yeye alienda kwa nyumba yake, dirisha likiwa limeangalia Yerusalemu, na akapiga magoti mara tatu, akaomba vile ambavyo alikuwa anaomba kila wakati. Mtu wa hadhi ya Danieli, prime minister katika serikali, lakini alihakikisha kwamba anatenga wakati wa maombi mara tatu kwa siku. Haleluya! Sisi tukiwa na kazi hatuna nafasi hata mara moja ya kufanya nini? Ya Mungu. Yeye licha ya shughuli za serikali ambazo zilikuwa nyingi mno, alitenga mara tatu kwa siku. Na sasa alikuwa amefanya hivyo karibu miaka 60. Danieli akiingia Babiloni alikuwa mtu wa karibu miaka 20. Na wakati huu anataka kutupa tunduni mwa simba, walikuwa amemaliza miaka 60 kule Babiloni. Sasa alikuwa mtu wa miaka karibu 80. Amen. Ndiposa hatusikii wale wenzake Shadraka, Meshaki na Abednego, huenda tayari walikuwa wamekufa kwa sababu walikuwa wamekaa muda mrefu sana Babiloni. Lakini kwa miaka hiyo yote alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Jamani, ukiona haueleweki, ulikuwa unaeleweka, sasa haueleweki, iwe nyumbani, iwe kanisani, iwe kazini, magoti ndiyo jibu. Haleluya! Using'ang'ane kujitetea kwa sababu haitakusaidia. Ni shetani anayetenda, kwa sababu promotion iko mbele, naye ameamua hiyo huipati. Utakorogwa, utadungwa mishale, utafanywa mpaka mwenyewe utende kimwili na wakuondoe mbele yao na washerehekee wameshinda. Haleluya! Jambo la nne, ishara kwamba uko karibu kupenya maishani ni kuogopa usichokijua. Fear of the unknown. Yaani unaogopa usichokijua. Mlango ndio huu, unastahili kuingia, lakini shetani anakupiga na uoga. Je, nitafaulu? Na nikiingia na nikianza vikatae kufanyika, watu watanionaje? Haleluya! Ni mlango ingia, lakini umeogopa kuingia. Unaona hautafaulu, unaona utaibika, unaona watu watakucheka. Uoga umetoka wapi? Jamaa yule anajua, na uoga ndio silaha ya shetani ya mwisho. Amen. Mpaka unafika hapo unarudi nyuma, sema sitaki kuaibika mimi. Amen. Jamani, mlango ingia, unasema hapana, hai, wacha niende niombe Bwana. Haleluya.
Jamaa mwingine akawa amebahatika, aliokota jiwe la thamani sana, na wakaenda mahali kwa tajiri fulani kulitafutia bei, akaambiwa hili jiwe ni karibu milioni 200. Bwana asifiwe sana. Hey, kijana akaogopa, akasema, milioni ya mia, hata moja peke yake hajawahi kuiona. Ni kijana mtaani, anaambiwa milioni 200. Sema devil worship. Akatoroka na jiwe lake. Devil worshipers hawa, milioni 200 ziko wapi? Haleluya! Yaani pesa ndio hizi, anatoroka na mali, anaacha mali. Mlango umefunguka, ameogopa kuingia. Haleluya! Hiyo ndio silaha ya mwisho. Ayubu sura ile ya 3 mstari wa 25. Haleluya! Umefika hapo? Ayubu 3 mstari wa 25 unasema hivi: maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo nitilialo hofu hunijia. Yani, what I feared most got happened to me. Nililoliogopa lilinipata. Kile unachokiogopa huenda kikakupata. Amen. Nasema kile unachokiogopa huenda kitakupata, kwa sababu hofu ni mawazo, is meditation. Hofu ni mawazo, na Biblia nasema kwamba vile mtu awazavyo ndivyo alivyo. Hiyo ndio sheria ambayo Mungu amewekea wanadamu, kwamba vile mtu awazavyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo mawazo ya hofu ikianza kuingia ndani yako, ukianza kuwaza hofu, basi anaitumia hiyo kusimamisha breakthrough yako. Anajua hawezi mwenyewe kuzuia, kwa hivyo atakutumia wewe, atakuachilia hofu ndani yako, na utumie hiyo hofu mwenyewe kuzuia breakthrough yako. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Joshua sura ya 1 mstari wa 9, Mungu anamwambia Yoshua, je, simekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope. Mungu alijua Yoshua akiogopa kazi iliyo mbele yake hataiweza. Na kweli walipoingia Kanaani, vita imeanza. Kuna siku wafalme karibu wanne watano walijikusanya wote na majeshi yao kukabiliana na Israeli. Kama angekuwa hajashughulikia hofu, angepigana nao? Haingewezekana. Kuna vita ukiogopa huviwezi. Na kitu ambacho wachawi huwa wanatumia ni kupiga mtu kwanza na hofu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wao ni watumishi wa shetani. Kwa hivyo wao pia wanakupiga na hofu. Na ukishashituka, ukishaogopa, huwawezi. Wale ambao mmeshawahi kuangalia wrestling, Bwana asifiwe sana. Mtu akiingia kwa ring, yale maneno anayozungumza ni ya kumshitua, kumwogopesha mwenzake. Hata kama atapigwa, lakini anahakikisha yale ambayo amezungumza inaogopesha mwenzake. Na akiogopa hamwezi. Haleluya. Kwa hivyo usiogope. Hofu inapokuja, maswali inaanza kupita katika akili zako. Je, nitaweza? Je, a breakthrough hii itakuja? Na nikifanya nisifaulu, je, sintaibika mimi?
Ukisikia mawazo hayo yanatembea katika moyo wako, amuka kwa haraka, yakemee katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu hofu au fear ni roho, sio emotion. Bwana asifiwe sana. Hofu sio hisia, hofu ni roho. 2 Timothy chapter 1 verse 7 inasema hatukupewa roho ya uoga. Amen. Kwa hivyo uoga ni roho, si hisia. Na roho huwa inafanywa nini? Roho kuishinda, unaikemea. Na utaikemea vipi? Lazima utafute maandiko utakayoyatumia kukabiliana nayo. Roho inaogopa vile Mungu anavyosema. Lazima utafute maandiko itakayokusaidia kupambana na hii roho. Haleluya. Na maandiko moja ni hii, 2 Timothy chapter 1 verse 7. Hatukupewa roho ya uoga. Kwa hivyo ambia hiyo roho ya uoga inayokuja, sikiza neno la Mungu linaniambia hatukupewa roho ya uoga. Wewe umetokea wapi? Achilia maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Na hiyo itakuachilia. Bwana asifiwe sana. Shinda roho ya uoga kwa kukiri maandiko. Tafuta maandiko inayokupa ujasiri wa kukabiliana nayo. Hizo ndio njia nne ambazo zinaonyesha breakthrough yako imekaribia. Najua kwamba kama kuna wakati watu wengi wamevunjika moyo sana, ni miezi hii ambayo kuanzia Januari, Februari, sasa tumeingia mwezi wa 5. Kumekuwa na kuvunjika moyo kwingi mno. Kumekuwa na majaribu mazito sana, na inaonyesha kuna kitu kikubwa kinakuja hapa mbele. Wanataka tu uache kile ambacho ulikuwa unafanya. Je, ulikuwa unakesha na umeacha? Songa mbele. Umekuwa unarauka maombi, kuomba kanisani, au unaamka unaomba na umeacha? Endelea. Kuna kitu kiko mbele na wanang'ang'ana usikifikie. Bwana asifiwe sana. Je, umekuwa mtu wa kufunga na kuomba, lakini saa hii umevunjika moyo mpaka umeacha? Anza tena na usonge mbele bila kuangalia nyuma. Haleluya. Kuna jambo liko mbele na aliko mbali linataka kuja. Ndio maana mambo yanakuja kupiga kushoto, kulia, mbele na nyuma. Haleluya. Najua kwamba umepata jinsi ya kushughulikia mambo haya, na nataka tuyashughulikie hata sasa. Bwana awabariki sana.